Tu mazingira fulani ya utata utata, unakuja kuonekana na wewe ni kama unatuhumiwa kwa hiyo kosa, kwa hilo kosa unakuja kuwekwa maabusu miaka mingapi au mwaka tu mmoja, alafu mwisho wa siku mahakama inakuja kubaini kwamba hauna kosa. Mtu wa Mungu, hivi huoni kama itakuwa imekupotezea direction sana ya kimaisha? Na maisha yenyewe haya, maisha yetu asilimia kubwa wa Tanzania wengi tunapambana leo ili nile leo, hatupambani leo ili nile kesho na kesho kutwa. Maisha yetu wengi ni ya kupambana leo ili nile leo. Ushauri wangu kwa wenye mamlaka, ushauri wangu kwa wenye mamlaka na hasa mahakimu, majaji, wanasheria.
Nianze kwa kuwataka radhi wakubwa ikiwa nitawakwaza kwa maneno au mapendekezo yaliyo ndani ya wimbo huu. Mapendekezo ya nini kifanyike ili hali isiwe hivi yanakuja punde ndani ya nyimbo zingine ama ndani ya kitabu ambacho nimekiandika nikiwa gerezani.
Basi kuna kitu nataka nitoe ushauri ambao
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
unaweza ukafanya watu wapunguze vilio sana
Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tusigombane njiani, tusiumizane njiani.
katika kizazi hiki tulichonacho sasa. Moja ya ushauri wangu kwa wenye mamlaka, mahakimu, majaji na wanasheria, wajaribu kuangalia sana swala la maabusu ambao wamewekwa magerezani.
Tulitoka kumoja, tunarudi kumoja. Ni barua ninayoiandika iende kwa watawala.
Wapo mule maabusu wamewekwa magerezani siku nyingi sana.
Haya ni machozi ya wafungwa na mahabusu, ninalia kwa niaba yao ili wafikie wakubwa.
Mtu wa Mungu, ninasema kwamba huwa kitu kinaniumiza sana au huwa nafikiriaga sana, ni siku nyingi kidogo huwa nafikiria sana kwamba hizi sheria sijui ziko kwa namna gani sheria zetu za Tanzania.
Ni kweli wapo wafungwa na mahabusu ambao makosa yao kweli ni makubwa sana kiasi kwamba hawasitahili hata kuwemo kwenye jamii, na kwamba adhabu mliowapa wenda ni ndogo kuliko waliostahili, wenda ni ndogo kuliko walivyotakiwa kupigika.
Unakuta mtu amekamatwa kwa tuhuma za jambo fulani au kosa fulani, alafu mtu yule anachukuliwa anawekwa maabusu. Maabusu hapo anaweza akaishi siku watakazotaka wao, miaka watakayotaka wao, au miezi watakayotaka wao, wakidai kwamba wanakamilisha masuala ya upelelezi, wakidai kwamba wanaendelea kufanyia uchunguzi swala la namna hiyo.
Lakini mimi niliyemfunga Wakristo na wale simanzi ya wafungwa na mahabusu niliyoiona kwenye sura zao, kwenye miili yao na kwenye macho yao, nilipowatazama kwa mtazamo wa kimungu, niligundua mambo muliowapa ni kubwa mno, ni kubwa mno kuliko makosa yao, kwani kile munachokiita urekebishaji kwa mtazamo wa neno la Mungu, mimi nilikiona kuwa ni udhalilishaji, nilikiona kuwa ni manyanyaso tu, nilikiona kuwa ni mateso tu, zaidi ya hayo niliona kinatengeneza tu visasi na uhasama ambao hautakujaisha.
Lakini kinachoniuma sana ni pale ambapo nakuta uchunguzi umefanyika, mwisho wa siku mtu amekaa jela miaka 3, amekaa maabusu. Sasa nitumie lugha ya maabusu sasa. Amekaa maabusu miaka 3, amekaa maabusu miaka 2 mmoja au miezi 6, miezi yote hiyo amekaa maabusu. Mwisho wa siku anakuja kuonekana kwamba yule mtu hana hatia, hana hatia, hana kosa. Basi anaachiliwa tu mtaani kwamba tunakuachilia kwa sababu hauna hatia, nenda ukaendelee na maisha yako. Alafu pasipo yule mtu kumwangalia kwa namna fulani ya huruma ya kwamba huyu mtu amewekwa humu siku zote hizi, bila shaka tunakuwa tumempotezea direction ya maisha huko nje. Hata kama ataenda kuendelea kupambana maisha yake, bado anaenda kuanzia sehemu ngumu ambayo hakutarajia yule mtu kutokana na maonezi aliyokuwa ameonewa au kusingiziwa kwa namna yoyote.
Kinachofanyika kwa wafungwa na mahabusu ni zaidi ya kifo, yani wako wanaodiriki hata kusema afadhali tungeuawa kuliko kadhia hii, afadhali tungeuawa kuliko udhalilishaji.
Sasa mimi kama mtu wa Mungu ni kwamba rai yangu kubwa ni kwa mamlaka na watawala wa nchi hii au wasimamia sheria wa nchi hii, wakiwemo maaskari, mahakimu, majaji na wengine wa juu zaidi huko, ya kwamba hebu angalieni haki za hawa watu ambao wanakaa maabusu siku nyingi, ambao huenda ilikuwa na uwezekano wa kesi zao, masuala yao kufanyiwa uchunguzi haraka sana na mambo yao yakaisha, wakaendelea na maisha.
Kweli wapo waliokosea, lakini idadi yao ni kubwa mno. Kweli mahabusu mnawatuhumu, lakini mulipoweka ndipo pala kana kwamba mumeshawapata na hatia. Ni kweli wakubwa, mkienda gerezani kuwauliza wafungwa na mahabusu kwamba hali ya gerezani kwa sasa munaionaje?
Au la sivyo basi iwepo angalau namna ya kumfidia mtu ambaye anakuwa amekaa gerezani kwa siku nyingi sana, gerezani kwa siku nyingi sana, alafu mwisho wa siku anakuja kuonekana kama hana hatia, kwa sababu yule mtu angalau kukaa kwake gerezani, hata anapokuwa anatoka pale na kifuta machozi kama msingi fulani, ingawa kiujumla tu kwamba kile kitu atakachokuwa anapewa sio kiuhalisia kwamba kina uwezo wa kufuta machozi alionayo kusingiziwa na kukaa gerezani miaka yote hiyo au maabusu miaka yote au siku zote za namna Hiyo.
Mara nyingi wanawajibu afadhali ya sasa kuliko ile ilikuwa hapo mwanzo. Ni kama wakubwa munaona mambo yako sawa, lakini mimi kwa huruma zake Mungu ninaomba wakubwa wapunguzieni adhabu wafungwa na mahabusu, wapunguzieni adhabu. Kaini alipomuua Habili,
Huku mtaani huenda anakuwa ni mtu ambaye alikuwa na majukumu yake ambayo yangemfikisha mbali sana, angepiga hatua mbali sana, lakini sasa unakuta mtu anaachiliwa tu, anaachiliwa tu bila chochote, bila kufikiriwa kwa namna yoyote. Yani kwamba pamoja na kwamba ulisingiziwa, ila tunakutoa kwa huruma zetu. Hivi sheria zetu hizi, watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana, tuangalie, tuwe na ubinadamu, tuwe na utu kwenye mioyo yetu, tuwe na namna ambayo tunaweza tukajali maumivu ya mtu mwingine. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Isaya hapa, Isaya 1, Isaya 1. Nitasoma tu ule mstari mmoja tu, mstari mmoja tu wa 17. Inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane, mteteeni mjane. Watu wa Mungu, mahakimu, majaji, wanasheria mbalimbali, hebu maaskari, hebu tafuteni kufanya wema kwa watu, tafuteni kufanya mambo mema kwa watu, tafuteni kumfanyia mwingine zuri, kwa sababu na wewe unahitaji kufanyiwa mazuri. Familia yako inakutegemea, unaifanyia mazuri familia yako, lakini wale unaowafanyia mabaya, kumbuka na wenyewe, kumbuka na wenyewe wana familia zao, wana nyumba zao, wana wake zao, wana watoto zao, wana baba zao, wana mama zao. Hao watu wanategemewa kama ambavyo wewe unajiona kama unategemewa, mtu wa Mungu, kama ambavyo wewe unajiona unategemewa. Hebu chukulia kwamba sasa ungekuwa ni wewe unasingiziwa kesi, unasingiziwa kesi au umekutwa tu mazingira fulani ya utata utata, unakuja kuonekana na wewe ni kama unatuhumiwa kwa hiyo kosa, kwa hilo kosa unakuja kuwekwa maabusu miaka mingapi au mwaka tu mmoja, alafu mwisho wa siku mahakama inakuja kubaini kwamba hauna kosa. Mtu wa Mungu, hivi huoni kama itakuwa imekupotezea direction sana ya kimaisha? Na maisha yenyewe haya, maisha yetu asilimia kubwa Watanzania wengi tunapambana leo ili nile leo, hatupambani leo ili nile kesho na kesho kutwa. Maisha yetu wengi ni ya kupambana leo ili nile leo hii. Habari ya kesho Mungu anajua. Hivyo ndivyo ndio uhalisia wa maisha yetu wengi. Sasa watu wa Mungu, ifikie hatua viongozi wenye mamlaka muwe na ubinadamu, msiwe ni watu ambao mnajipandishia tu mamishahara huko, mnatembelea magari ya mazuri. Kazi yenu nyewe ni kuwaza tu kabisa kwamba saizi wenza wa viongozi tunatakiwa na wenyewe tuwe tunawalipa mshahara kwa sababu wana majukumu mazito. Hapana we mama, hapana, hapana we mama, uliongea tu kwa namna fulani kana kwamba hauna, yani kana kwamba haujiongelei wewe, unaongelea na wengine. Hamna bwana, hamna bwana. Hebu acheni hizo ila ambazo mnajipendelea wenyewe, mnafanya mambo kwa ajili ya kujipendelea na kujipendekeza wenyewe, lakini kuna watu wengi sana wanaumia huku chini, kuna watu wengi sana tunaumia huku chini. Ifikie mahali muwe na ubinadamu kwamba mtu yuko magerezani na kesi sio kesi zinachunguzwa eti miaka 3 kesi uchunguzi unafanyika. Kama uchunguzi bado miaka 3 yote, mwachieni basi yule mtu aendelee na maisha yake ya kawaida, nyie muendelee na uchunguzi, nyie muendelee na uchunguzi. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Hatupendi kuongea mengi sana au kuonekana kama tunaingilia mambo fulani, ila wakati mwingine nafikia hatua roho zinauma sana. Ikifikia tu hatua unakuta mtu anakuja anatoka maabusu, kesi yake anaonekana kwamba hana hatia, lakini ameenyeka sana, ametumikia namna zote zalizokuwa anatumikia mfungwa kule, lakini anakuja kuachwa tu mtaani fulani kama kuku fulani tu, kwamba we kuku, bahati yako, tulikuwa tulitaka tukuchinje, lakini umenusurika kuchinjwa, umenusurika kuchinjwa. Haya, nenda kaendelee na maisha. Hapana, muwe mnawafikiria watu wa namna hiyo. Mungu awabariki sana nyi watu wa Mungu.